Bwana, mambo vipi? Ni yule yule Shishi Love Shishi Modo ambaye anakuletea habari yako kupitia SADI TV online. E bwana, leo nimekuja kuonana na brother fulani hivi, naye ni msanii. Atatueleza mawili matatu na pia atajitambulisha na ni vipi ameingia katika ile game. Twenzetu tukakutane naye. Brother, mambo vipi?
Poa kabisa.
Ni aje?
Niko fresh kama unavyoniona.
E bwana, naona umetulia, umechili kinoma noma.
Kinoma yani kama ulivyokuja umenikuta nimetulia, nimetulia kweli.
E bwana, wewe ni mnyama au Yanga? Maana naona umepiga kama sijaelewa elewa hivi.
Kuvaa hivi sio kitu, hii nguo kawaida mi Azam.
Ah, wewe Azam, basi kuna watu bwana, unajua ukivaa kama mimi nikipiga labda manjano kama watu wanasema ah, bwana yule dada sijui Yanga yule. Kwa nini wanakuwa wanatafsiri sana hivyo?
Ni vile watu tu kukosa uelewa kwa sababu nguo zipo rangi nyingi, mtu anataka kuvaa nguo ile anayoitaka yeye. Kwa hiyo anachukua nguo kama ni nyekundu, njano kawaida.
E bwana, poa, hebu tuachane kwanza na masuala hayo ya kuhusu masuala ya timu. Kitu muhimu ambacho tunakizungumzia leo ni kuhusu sanaa. Na vipi unaionaje hii sanaa ya sasa hivi na jinsi mambo jinsi yanavyoelekea?
Ya kidogo sanaa sasa hivi kiupande wangu mimi naona kama ina maendeleo kidogo kwa sababu kuna mabadiliko makubwa kutokana na zile, sasa niseme upande wa production kuna vifaa vilikuwa havipo kipindi hicho. Lakini sasa hivi kuna watu wanafanya na vitu vikubwa na idea zimekuwa kubwa kwa wanavyofuatilia hizi series ambazo zinakuwa zinaruka.
Je, kwa upande wako wewe unafanya tamthilia au unafanya movie au kuna vile viclip ambavyo unafanya vinaruka YouTube?
Mimi kote kote nafanya, nikipata kazi ya tamthilia nafanya, ya ikiwa movie ya kawaida nafanya, kote kote nipo.
Hujalala, uchagui kitu cha kutupiwa, uongo.
Sichagui.
E bwana, kwenye hii sanaa umeanza kufanya kuanzia muda gani mpaka sasa hivi?
Mimi sasa hivi na mwaka wa 8 nimeingia kwenye sanaa mpaka leo bado napambana.
Na vipi matokeo yake ya sanaa umeonaje yani kwa upande wako?
Matokeo japo sio kivile, lakini naona mbeleni huko kuna mwanga kidogo kwa sababu mpaka kufika hapa tumefanya vitu vikubwa na vinaonekana. Kwa hiyo mbele huko ya safari najua kila kitu kitakuwa fresh.
Nilikutana na washikaji wengi sana wakiwa wanazizungumzia kuhusu hili game la sasa hivi, manake kuna wengine walikuwa wanasema kwamba yani soko halijakaa poa, halijakaa freshi, na ukiangalia mtu anaweza akafanya kazi akitegemea kwamba ataingiza kiasi fulani cha pesa kulingana na ile kazi ambayo yeye ameifanya, lakini akipeleka kwenye masuala ya biashara ya soko anakuta tofauti, unakuta mtu anakaa na kazi ndani. Wewe kwa swala hili upande wako unalizungumziaje?
Mimi kwanza nitasema kwanza watu hawataki kufuatilia vya hapa zaidi kama ilivyokuwa zamani. Ya watu wamebezi zaidi na vya wazungu, sijui wa Filipino wapi. Hivyo ndo inaleta shida kidogo kiupande wa soko. Najua cha hapa kinanunuliwa hapa ni tofauti na hizo za hapo hao wazungu ambao nimesema hapo awali. Kwa hiyo sasa hivi kama nilivyosema watu wanafanya vitu vikubwa. Watu wakikaa chini kuangalia wataona kabisa watu wamefanya vitu vikubwa. Sema ndo kama vile tu hawajataka kufuatilia vitu vya hapa, ndo kidogo hiyo inazingua. Lakini vitu vya hapa viko vizuri. Wakitaka kukaa chini kuangalia, vijana kweli wanajituma, wanafanya kazi.
Manake changamoto zinakuwa ni nyingi sana, maneno yanakuwa ni mengi sana mtaani, na dishi sasa hivi limefunguliwa la Azam.
Ya Azam wamefungua pale, kuna mlango, ikiwa kuna kazi nzuri nilipata hiyo taarifa. Kuna mshikaji wangu mmoja kanistua kwenye hilo, na sasa hivi kuna series nimeiandaa na mimi. Kwa hiyo muda wote na mimi nitawakilisha kazi yangu pale, huenda inaweza kukubalika kwa sababu naiamini itapita.
Na ndio nilikuwa nataka nije nikuulize swali hilo hilo kwamba wewe umejipangaje kwenye kazi? Nilijua labda kuna watu wanakushirikisha na wewe pia unaandaa kumbe bajeti zako.
Ya mimi na bajeti zangu nafanya mimi mwenyewe kwa sababu mimi pia ni mwandaaji wa filamu, director. Kwa hiyo kama nilivyokuambia kote kote nafanya hivyo. Siachi. Kama ni kwenye kuigiza nipo, kwenye kudirect, kwenye kuandaa movie hizo, natengeneza kitu kama hicho.
Kuna vijana wengi sana wapambanaji yani ambao wanatafuta tonge kama wewe, wasaka tonge wapo katika harakati, na unawaambia nini kuhusu wale ambao wanapambana? Kwa sababu kuna wengine ambao wanaishia kati, wanakata tamaa, kuna wengine tu anaweza akachukuliwa akaenda akafanya kazi, alafu mwisho siku anategemea zile kazi zitoke, kazi hazitoke, alafu mwisho siku inakuwa majanga, anakata tamaa. Je, watu kama wale wewe unawashauri vipi kwenye game?
Ya, mimi ninachokiamini kukata tamaa ni vibaya kwa sababu kila mtu akizaliwa ana kitu. Na ili kile kitu kionekane lazima ukipambanie. Na Hata tulipokuwa watoto wazazi wetu walikuwa wanatupambania mpaka tumekuwa kufika hapa tulipo. Kwa hiyo hata ukiwa unafanya kitu chako kama ni kazi ya movie kama sisi, lazima uipambanie ili ikue. Inaanza kidogo kidogo, pambana, siku moja utaona matunda yake yako wapi. Kwa hiyo na wasi tu wapambane, wapambane, tuendelee kupambana wote. Kuna sehemu tutafika.
Bwana, hii ni SADI TV na ametueleza mawili matatu. Nadhani kila mtu atakuwa anaelewa na atajua umuhimu wa nini maana ya sanaa na kufuatilia hivi vitu. Unajua changamoto ni nyingi sana katika maisha.